Hii ni filamu ya kusisimua kutoka Korea Kusini, ya kustaajabisha kuhusu muuaji wa zamani anayeishi na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, anapojikuta akikabiliana na muuaji mwingine hatari zaidi. Kaa tayari kufuatilia hadithi hii ya mivutano, udanganyifu na mapambano ya kiakili. Tunamjua Byung-soo, mzee aliyeishi maisha ya kawaida, lakini kumbe alikuwa muuaji wa mfululizo zamani. Ana ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu wa Alzheimer's na sasa anaishi na binti yake wa kufikia, Eun-hee. Anaandika kumbukumbu zake kila siku ili ajikumbushe yale anayoyasahau. Katika kumbukumbu zake, anaeleza kuwa aliwaua watu waliokuwa na uovu tu, kama wanaume waliowatesa wake zao au wahalifu wengine. Anasema kuwa aliacha kabisa kuua miaka mingi iliyopita baada ya kupata ajali. Siku moja, Byung-soo anapata ajali ya gari ndogo na anagongana na polisi anayeitwa Taejo. Lakini jambo linamtatiza kwa sababu ndani ya gari la Taejo ananusa harufu ya damu. Harufu hii inamrudisha kwenye hisia za zamani, akihisi kwamba Taejo si mtu wa kawaida. Anaanza kumchunguza kidogo kidogo, lakini ugonjwa wake unamfanya awe na mashaka kama ni kweli anachokikumbuka au ni mawazo tu. Hapa mtazamaji anaingia kwenye ulimwengu wa kutatanisha. Je, ni kweli Taejo ni muuaji au ni uzee na Alzheimer's zinamchanganya Byung-soo? Tishio kwa Eun-hee. Byung-soo anagundua kuwa Taejo anamtongoza binti yake Eun-hee. Hii inampa wasiwasi mkubwa. Anaogopa kwamba mwanaume huyu ni hatari sana na huenda akamuua binti yake. Anaanza kumfuatilia zaidi na hata kujaribu kumwonya Eun-hee, lakini binti yake haamini chochote, anadhani baba yake ana wazimu tu. Taejo naye anaanza kumtishia kimya kimya, anamtembelea bila taarifa, anamzomea na anajitokeza katika maeneo ya kutisha. Vita vya akili. Byung-soo anajaribu kukusanya ushahidi dhidi ya Taejo, lakini anakumbana na changamoto kubwa kutokana na kupoteza kumbukumbu. Anarekodi kila kitu kwenye daftari, kwenye simu, hata kwenye kaseti ya sauti. Lakini kila wakati anapojaribu kukumbuka kitu muhimu, anakumbuka vibaya au anakosa kabisa. Wakati huo huo, Taejo anaendelea kumletea presha. Anaonekana hana huruma, hana hofu na anaficha tabia yake ya kweli. Anaelewa kuwa Byung-soo hawezi kuthibitisha lolote, na hilo linamfanya aendelee kujisikia salama. Mapambano ya kisaikolojia. Katika hali ya kuchanganyikiwa, Byung-soo anajaribu kutekeleza mpango wa kumzuia Taejo. Anamtega kwa kutumia kumbukumbu za zamani, lakini mambo yanakwenda vibaya. Polisi wengine hawamwamini tena, na hata Eun-hee anaona kama baba yake anazidiwa na ugonjwa. Lakini Byung-soo hachoki, anaamini kuwa lazima amsaidie binti yake kwa gharama yoyote. Anaanza kurejea katika mawazo ya zamani ya kuwa muuaji wa zamani, akiamua kutumia akili alizotumia zamani ili kumshinda Taejo. Ukweli unafichuka. Hatimaye tunafahamu kuwa Taejo ni kweli muuaji wa wanawake wengi. Anatumia kazi yake ya polisi kuficha mauaji. Anajaribu kumuua Eun-hee, lakini Byung-soo anaingilia kati. Mapambano makali yanatokea kati ya hawa wawili, mmoja akiwa na ujanja wa zamani lakini mgonjwa, na mwingine kijana mwenye nguvu na uovu. Katika hali ya kusisimua, Byung-soo anafanikiwa kumzuia Taejo, lakini kwa gharama kubwa. Mwisho wa mapambano. Baada ya mapambano, polisi wanafika na ushahidi unapatikana kutokana na juhudi za Byung-soo, video, sauti na maelezo yaliyoandikwa. Taejo anakamatwa na Eun-hee anatambua kuwa baba yake hakuwa na wazimu bali alikuwa akimlinda. Byung-soo, hata hivyo, anazidi kuzama kwenye ugonjwa wake. Anaanza kusahau kila kitu, hata jina lake. Anawekwa katika kituo cha uangalizi wa wazee, akielea kwenye kumbukumbu za zamani. Hitimisho. Filamu inaisha kwa huzuni na mshangao. Waje, mtu mwenye historia ya kuua anaweza kuwa shujaa? Je, ukumbusho wa dhambi unaweza kutumika kwa wema? Ikiwa umeguswa na filamu hii, basi usisahau kubonyeza like, subscribe na share video hii na endelea kutazama kwa jicho la tahadhari kwa video ijayo. Je, una mtazamo gani juu ya filamu hii? Tuandikie maoni yako hapo chini.